Alafu ndani ya TRA huko tutazungumza tukiitana sekta kwa sekta. TCRA Dr. Jabir. Aha, tumekukabidhi TCRA pamoja na kujua kimo chako, lakini nimekutwika ili dude na nina hakika unaweza kwenda kufanya, unaweza sana kwenda kufanya. Naomba kaisimamie TCRA. Masha Mshomba ni nani? Ah, ni wewe umetoka WFC eh? WCF. WCF. Ehe. Umemaliza huko contract. Umefanya vizuri. Nimekukabidhi NSSF. Ni mfuko wa private sector. Private sector tunasema ndiyo engine ya uchumi wa nchi hii. Hapa makelele yote nayopiga kwenye uwekezaji ni kuvuta private sector, na huo ndio mfuko wao. Naomba kasimamie vizuri na uhakikishe private sector wanaingiza pesa za Watanzania wote wanaowaajiri. Asitoke Mtanzania hana pesa yake mwisho wa huduma yake kwenye shirika au kampuni yoyote ile binafsi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utakwenda kusimamia. Na nikisema hivyo, najua hali ya PSSSF kwamba mfuko una hali mbaya sana, najua, na ndio maana sikuteua mtu hapa. Tuna kazi ya kufanya kwanza kuhusu mfuko ule, alafu ndio sasa tutapanga safu ya kushika huo mfuko. Kwa wasimamizi wa mashirika TPA, Eric upo? Eric, ulikuwa Dar es Salaam kwa sababu moja au nyingine ukatupwa Mwanza, hukuvunjika moyo ukafanya kazi Mwanza, na Mwanza umefanya kazi nzuri sana. Baada ya kuona ubadhirifu na yaliyopo hapa, nikasema nikutoe Mwanza nikulete Dar es Salaam. Imani yangu kazi ulioifanya Mwanza, Dar es Salaam utaifanya mara mbili. Unajuana na watu wa Dar es Salaam, lakini ndio wenyewe walikuondoa wakakutupa Mwanza. Nenda pale, usiangalie mtu usoni. Najua ndani ya bandari kuna makundi mawili, kuna kundi hili na kundi hili. Unakwenda pale huna kundi. Nenda kafanye kazi, simama kwenye mstari. Muda wangu ni miezi 6, Eric. Nitaangalia hali ya bandari inavyokwenda, alafu tutakuja kuzungumza mengine baadaye. Sawa. TASAC ni nani? Unaitwa nani bwana? Kaimu Mkeyenge ndio wewe. Ulikuwa TASAC humo ndani, si ndio? Unayajua madudu yenu mnayoyafanya TASAC. Lakini bado nimekuinua urekebishe madudu yenu humo ndani. Moja kubwa mlilolifanya ambalo limeniudhi sana, kwa mwaka mmoja mmefanya vikao 23 vya bodi mwaka huu, na mmetumia karibu milioni 600 na kwa vikao vya bodi tu. Bodi hiyo hiyo imekaa mara 11, si 13, lakini bodi hiyo hiyo ikajigeuza vikamati kamati vikakaa mara 11. Pesa iliyotumika karibu bilioni 1 kwa bodi tu ndani ya hilo shirika. Ukiangalia kilichozungumzwa na kilichotoka, impact ya hizo bodi hakuna. Nimekunyanyua wewe, ni kijana uko pale. Napenda hapa nitatumia ule msemo wa nani, Aweso. Wewe ni kijana, mimi ni mama. Ukinizingua tutazinguana. Nataka ukafanye kazi pale, na sio kwenda kupandisha mabega kwa wenzio uliowaacha pale ndani. Kama mna makundi yenu huko ndani, nenda kapanguse makundi, fanya kazi. Tunataka TASAC izalishe, ichangie serikalini, sio TASAC ile ile yenyewe tumeunda ichangie serikalini, itoe huduma ichangie serikalini. Unayajua vizuri ya mle ndani. Na nataka nikwambie, Jina lako lilipotoka mitandao, siku ile nimelala saa 10 alfajiri, mitandao wanakuchambua.